Usiache kusubscribe na kugonga alama ya kengele kuwa sehemu ya watu wa kwanza kabisa kupata taarifa kila tunapoweka taarifa hizi. Baada ya miaka mitatu tulivu, ghafla mwaka 2006 Jenerali Laurent Nkunda aliasi jeshi kwa madai serikali imeshindwa kutekeleza mkataba wa amani wa Sun City. Ikumbukwe kabla ya kujiunga na jeshi alikuwa mpiganaji wa RCD Goma, kundi lililoungwa mkono na Rwanda. Baada ya mkataba wa Sun City, waasi wote waliingizwa jeshini akiwemo Nkunda. Lakini Juni 29 mwaka 2006 Nkunda akaasi jeshi na kuunda kundi la Congress National Pure Defense the People, yani CNDP. Madai yake akisema kwamba askari wa vikundi vya waasi walioingizwa jeshini hawakupewa vyeo, serikali ya Kongo kushindwa kuwatambua Watusi, yani Banyamulenge, walioishi mashariki mwa nchi hiyo kama raia wa Kongo, serikali ya Kongo kushindwa kuwakamata wanamgambo wa Kihutu wa FDL waliojificha Kongo baada ya kufanya mauaji ya kimbali ya mwaka 1994. Nkunda akasema lengo la kuanzisha kundi la waasi la CNDP ni kupigania haki za Watusi walioishi mashariki mwa Kongo, Banyamulenge, na kukabiliana na wanamgambo wa Kihutu wa FDLR. Nkunda akaungwa mkono na Rwanda na Uganda, akapewa silaha za vita na vita ikaanza upya. CNDP ikaua raia wengi wenye asili ya Kihutu ikiwatuhumu kuwa ni wafuasi wa FDLR. Serikali ya Burundi ikiongozwa na Pierre Nkurunziza, kiasili akiwa ni Mhutu, ikaingiza jeshi lake Kongo kupambana na CNDP ili kulinda raia wake waliokuwa Kongo. Kwa miaka mitatu kukawa na mapigano makali sana mashariki mwa Kongo. Mnamo Januari 2009 waasi wa CNDP wakazidiwa. Laurent Nkunda akakimbilia Rwanda. Alipofika akakamatwa na kuwekwa kizuizini. Mpaka leo bado anashikiliwa bila kufikishwa mahakamani. Jenerali Bosco Ntaganda, Mtusi mzaliwa wa Kinigi, Rwanda, akateuliwa kuwa kiongozi wa CNDP. Akafanya vitendo vingi vya kikatili kwa raia kuliko mtangulizi wake, kama ubakaji, mauaji ya halaiki na kutumikisha watoto jeshini. Mnamo Machi 23 mwaka 2009, serikali ya Kongo na CNDP wakasaini mkataba wa amani ulioitwa Machi 23 Agreement wenye masharti yafuatayo. Kwanza ni kusitisha mapigano kwa pande zote mbili, kuingiza askari wa CNDP kwenye jeshi la Kongo, kutoa shtaki askari wa CNDP kwa makosa waliofanya wakati wa vita, wananchi wa Kivu wanufaike na rasilimali zao, na mwisho ilikuwa ni kulinda haki za binadamu Kivu. Mnamo Machi 29 mwaka 2009, mkataba wa amani huo ulioitwa Machi 23 Agreement ukasainiwa huko Goma kati ya serikali ya Kongo na waasi wa CNDP. Wasuluhishi walikuwa ni Mzee Mkapa na Mzee Obasanjo. Mapatano yakatiwa saini na kupitishwa. Ntaganda na askari wa CNDP wakaingizwa kwenye jeshi la Kongo lililoitwa FARDC. Kukawa na miaka mitatu ya amani, vita ikakoma kabisa. Lakini ghafla Aprili 4 mwaka 2012 Bosco Ntaganda alitangaza kujitoa kwenye jeshi la Kongo FARDC pamoja na wanamgambo wa CNDP. Ntaganda alidai serikali ya Kongo imeshindwa kutekeleza mkataba wa amani wa Machi 23 mwaka 2009. Alisema mkataba huo uliweka masharti kutoa bugudhi askari 600 wa CNDP waliokataa kujiunga na jeshi la Kongo, lakini serikali ya Kongo iliwashughulikia. Baadhi walikamatwa na wengine wakauawa. Pia alidai kwamba serikali ya Kongo ilishindwa kuwalinda Watusi Banyamulenge walioishi mashariki mwa nchi hiyo. Ntaganda akatangaza kuanzisha kikundi kipya cha waasi kikaitwa M23. Alidai kuitwa kwa jina hilo ni kuikumbusha serikali ya Kongo kuheshimu mkataba wa amani wa Machi 23 mwaka 2009. Kundi la M23 likapata wafuasi wengi, hasa askari wa zamani wa CNDP na Banyamulenge wa Kivu. Mapigano yakaanza upya. Rwanda na Uganda zikashutumiwa kuunga mkono waasi hao, lakini zikakataa katu katu. Hata hivyo, Rwanda ililaumiwa kwa kuruhusu M23 kuwa na kambi za kijeshi katika miji ya Gisenyi na Rusizi. Pia Rwanda ilishutumiwa na mgogoro huo kwa sababu Ntaganda hakuwa Mkongomani bali ni Mnyarwanda alizaliwa na kukulia Rwanda. Ametumikia jeshi la Rwanda kwa miaka mingi kabla ya kuhamia Kongo na kupigania haki za Banyamulenge. Baada ya mwaka mmoja mapigano makali, vikosi vya M23 vikazidiwa nguvu na jeshi la serikali. Machi 18, 2013, Bosco Ntaganda akakimbilia Rwanda na akaenda Mwenyewe kujisalimisha kwa ubalozi wa Marekani mjini Kigali. Akasafirishwa kwenda The Hague kwenye mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai ICC. Mnamo mwaka 2015 kesi yake ikaanza kusikilizwa na mnamo mwaka 2019 akapatikana na hatia katika makosa 18 yakiwemo ubakaji, mauaji ya raia wasiokuwa na hatia, kutumikisha watoto jeshini. Akahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, adhabu ambayo anaitumikia hadi sasa. Usikose kufuatilia mwendelezo wa sehemu ya 5 katika simulizi hii ya vita vinavyoendelea huko Kivu, Kongo. Na hii ni Msomi News. Usisahau kusubscribe na kugonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa hii kila tunapoziweka hapa hapa Msomi News.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.